Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za jarida ambapo siku ya leo tunazungumzia swala la matukio ya wiki. Ndani ya studio tunaye Joseph Kioko ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa, vilevile anawania nafasi ya ubunge katika eneo bunge la Kaiti, kaunti ya Makueni. Tunaye vilevile Teddy Mwambire ambaye ndiye mwenyekiti wa chama cha ODM katika kaunti ya Kilifi na vilevile ni mbunge wa eneo bunge la Ganze katika kaunti hiyo ya Kilifi. Karibuni tena. Na tunazungumzia swala hili la urais na hasa siasa za Azimio la Umoja ambapo viongozi wengi wamejitosa kule. Teddy Mwambire, Kalonzo Musyoka wengi wamemwita majina watermelon. Tumeona juzi hata mwenyewe katika taarifa yake akasema kwamba magazeti yanaandika kwamba ni the indecisive kingmaker. Je, unahisi kwamba Kalonzo mpaka wa sasa hajielewi, hana msimamo wa kisiasa?
Kalonzo anaelewa, lakini kitu ambacho kiko pale ni kuangalia, anataka kujua akisema anachukua ule uamuzi ataambiwaje.
Naam.
Pili, anataka kuja na watu, hataki kuleta sura, anataka kuleta kura.
Naam.
Kwa hivyo ni lazima aongee vizuri ili akija wale wote ambao wako kule ambako ana msukumo nako waweze kuingia kwa pamoja. Tatu ni kutafuta mbinu pia kuhakikisha kwamba hata kama kuna keki inagawanywa atapata pande lipi, ile la yeye peke yake ama ile ya kwamba mkae wanane wanane. Unajua harusini pia kuna viwango tofauti. Sasa anaangalia ile kiwango. Kwa hivyo kama ameenda mahali ambapo nyinyi mtakula wawili, anasema kama nataka kule kwa pamoja, ni lazima atafute mbinu.
Hataki.
Sasa katika ule msukumo una mambo mawili yanaweza tokea. Yampatie nafasi ya kusongea mbele ama mpatie nafasi ya kumharibu kabisa.
Aha.
Kwa hivyo mimi naweza kumwambia ni rafiki yangu sana na amenifanyia kampeni mara mbili na ni shemeji yangu.
Aha.
Ningependa kumwambia kwamba asifikirie sana, kwa sababu ukifikiria sana na ukiwa mwerevu zaidi mbele kunaweza kuagiza, halafu wewe utakuwa uko nje. Na atakuwa amekuwa nje kwa miaka 20.
Naam.
Na aingie kwa Azimio mapema ili aweze kujua atakuwa sehemu gani na tuweze kusukuma kwa pamoja.
Na je muungano?
Ili asikanganye, kwa sababu ukiangalia kura nyingi zile ziko katika ile eneo anatoka, wengi wanasema afadhali waende Azimio.
Aha.
Sasa kama watu wanasema afadhali waende Azimio, wewe una sita sita, ni kumaanisha kwamba wanaweza wakakukimbia ukawapata wako kule mbele. Sasa itakuwa ni hasara kisiasa ikiwa hivyo.
Na je muungano wa OKA utakwenda wapi?
Muungano wa OKA ndio ambao tunasema, kwa sababu Mheshimiwa Kalonzo ni mmoja wao katika OKA, kuna Gideon, kuna Jirongo, kuna Mheshimiwa Martha Karua.
Martha Karua.
Wale wote tunawaombea waje mapema ili tuweze kusukuma kwa pamoja. Unajua Kenya ni muhimu kuliko sisi binafsi. Hata mimi naweza kuwa nafikiria tofauti, lakini kwa sababu watu wamesema lazima tuende namna hii, lazima tuende namna hiyo, ndio utaweza kufikia kule tunalenga.
Naam.
Ndio.
Na Joseph, ukizungumza nasikia matamshi yako kidogo yamebadilika kidogo. Sijui uko Azimio, sijui uko Wiper ama uko wapi?
Tuko Azimio, tuko Azimio kwa vile ukienda ground na lazima usikize sauti ya watu wako ground.
Ehe. Naam.
Watu wanasema huyu mzee Raila Amolo tulimpigia kura mwaka wa 2013, kura mingi.
Naam.
Mwaka wa 2017 Wakamba wakajitokeza tena wakampigia kura. Wale vile vizuizi ambazo zilimfanya asishinde, ama wale ambao walikuwa wanaongoza hizo vizuizi asishinde, leo hii wamejitokeza wanataka kumuunga mkono.
Naam.
Sasa sisi huyu mtoto tumemkuza, tumemlea, tukampeleka nursery, tukampeleka primary akasoma, ampata degree, imbaki kidogo tu aoe, tuanza kumkana huyu mtoto, twende tukatafuta watu wengine wapya, tuanze kulea tena. Huu uzazi ushaisha. Twafaa tuone matunda ya ile ndoa na urafiki ambayo sisi kama jamii ya Wakamba tumetengeza na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Ama matunda yatatoka wapi?
Sasa hapa ndio twasema tukiangalia vile huyu mzee na watu wetu ambao wamempigia kura, na tumempigia kura sote, manake si kura ya Kalonzo peke yake, ni kura ya Kalonzo akasaidiwa na Bi Charity Ngilu, kura ya Kalonzo akasaidiwa na Profesa Kibwana, kura ya Kalonzo labda Mutua alisaidia ama hakusaidia, alimsaidia 2013.
Kivutha Kibwana. Mwaka alimsaidia mwaka 2013. Naam.
Kwa hivyo hizi kura zote viongozi wetu wa jamii wote wanasema huyu mzee Raila tusimwachilie sahihi, pale ambapo amefika imebaki kidogo tufaulu sisi kama Wakamba. Sasa kama vile Mheshimiwa Teddy anasema, akichelewa atapata tushavuka, atapata jamii ishasonga mbele na imesonga mbele na viongozi wengine tofauti. Sisi nkumsii tu mwambie mzee, karibu, twakuheshimu, lakini karibu. Ukikaribia kubali kuna viongozi wengine wanajitokeza, Na walijitolea muhanga. Tumemwona Bi Charity akizunguka Kenya. Ametembea na Raila kila mahali Raila anaenda, Bi Charity amempigia debe Raila. Kibwana amejitokeza, mtu anafanya mambo yake. Kwa hivyo hawa viongozi wanasema hata akija waheshimu, kwa vile hao pia huyu mtoto anaitwa Raila tumemkuza pamoja, si wake pekee. Na hakuna mkataba baina ya hao magavana na Raila ya kisiri. Ati kuna kadi mfichwa, tukichengwa tutatoa, ulikuwa ni ahadi hiki. Yale yote ambayo yatazungumzwa, yale yote ambayo yatazungumzwa yatawekwa wazi pariwanja, kila mtu ajue sisi kama Wakamba katika hii serikali tupata hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hivyo tuwekeni bidii, hii serikali manake ni yetu.
Naam.
Huwezi ijengea nyumba, umepiga foundation, ukainusha block, umemaliza paa, bado kuingia tu, alafu watu wanaanza kuambia hii nyumba si yako, tubomoe nyumba tutafute ardhi nyingine tuanze upya. Hapo ndio sasa tunasema labda Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na heshima zote kwake, manake ni kiongozi wetu. Hapo kuna watu wanamdanganya, kuna watu labda wanacheza siasa zao local. Sasa utasikia mjumbe wa Kaiti anasema kwa vile anajua tunamtingiza, anasema yeye lazima arudi atumie chama cha Wiper, ahamasishe watu na alete hisia kwamba lazima tumpigie mtoto wetu kura. Lakini tujichunge, tusipigie mtoto wetu kura tumpeleke opposition. Tusimpigie mtoto wetu kura akae nje miaka tena 20 na wewe umpata chako, yeye ambaki nje. Ushaona? Hayo ndio masuala ambayo sisi kama jamii ya Wakamba tunayaongelea.
Naam.
Na kesho ukiniruhusu nitangaze hapa, kesho tutakuwa na Mheshimiwa Raila hapa Machakos. Maprofessional na viongozi wa kisiasa watakuwa na Mheshimiwa Raila Machakos. Tutakuja mkutano hapa Athi River na tutamalizia hapa Mlolongo, alafu tutaendelea. Ni kukumbusha watu huyu ni mtoto wetu, tusimtupe, na ingali tumekaribia kuingia State House.
Naam. Ama ubebe mimba miezi 9 alafu wakati wa kusukuma kuna unashindwa.
Alafu amue
Teddy Mwambire wajua ametaja na akasema kwamba wakati tushajenga nyumba imefika kwenye paa sasa unashindwa na mambo. Tuingie hapo kwenye swala la paa.
Kabla kwa paa, nafikiri nataka tu kupeana historia kidogo, kwa sababu nimegundua ndugu yangu anatoka kule Ukambani na niko na pia mimi na uhusiano na huko. Ukiangalia siasa za Kenya, wakati wote ambao jamii ya Wakamba amekuwa kwa serikali vizuri, ni wakati ambao kumekuwa kuna ushirikiano na ndugu zetu wa mlimani.
Naam.
Hata wakati tukitafuta
Mlima Kenya.
uhuru, ndugu zetu wa ziwani kule na ndugu zetu wa mlimani walikuwa pamoja. Na Wakamba, jamii ya Wakamba wakasema kwamba hawa watu wa mlimani ndugu zao, wakawa pamoja.
Naam.
Ndio ile grupu nyingine ambao sasa inaongozwa na ndugu yetu Ruto, ambao walikuwa KADU, wakashindwa, hesabu ikawa haingiliani. Kwa sasa mimi naona ushindi kwa sababu wale wa mlimani ziwani wameshikana. Zile sehemu zilikuwa ni ngome za KADU wakati ule zimeingia upande ule ulikuwa ngome ya KANU.
Naam.
Sasa jamii ya Wakamba bado kitu kidogo tu, wakikosa kuingia kwa hii hesabu ile ya zamani, hiyo hesabu itawashinda, kwa sababu hata wakienda kule kwingine watashindwa. Sababu kuingia kwa hii ngome ambayo ilikuwa, kwa mfano Pwani ilikuwa ni ngome ya KADU, kule Western, ukienda hata hapa Masaini walikuwa wale ni ngome ya KADU. Sasa hivi wameingia wameshikana na mlima. Kwa hivyo nafikiri ni wakati kama vile ndugu yangu amesema kwamba viongozi wetu waje mbele watuonyeshe njia badala ya kupoteza hesabu, kwa sababu hesabu ukipiga vizuri haiendi vizuri. Na
kabla hujaenda mbele, niruhusu kidogo tu haraka.
Ndio, kwa haraka.
Haya matamshi pia saa ingine ni muhimu tujiulize, haya mambo nikiyaweka mbele twamsaidia nani? Kwa mfano hii document ambayo ilitoka, kweli twamsaidia Raila ama twamsaidia Ruto? Unaelewa? Manake watupaka sisi sote matope kwamba hata huyu kiongozi ambao twamwadimia ana tabia za uongo. Kwa hivyo wale jamaa wa upande huu mwingine, watu wa UDA, hizo ndio message wanachukua, wanakimbia nazo kwa ground. Sasa wewe uko hapo unasema wajua mimi sio, nadhani nitafanya kazi na Mheshimiwa Raila, nadhani naamini Mheshimiwa Raila ni mzuri, lakini kuna hili swala. Hilo swala umeliweka wazi, ndio litachukuliwa na maadui wetu, waende nayo watupige vita huko. Kwa hivyo katika haya mambo manake si ni negotiations, tuwatongozana, sio?
Kwamba hata Wasema kwamba hata haizi aminika.
Asema hizi aminika. Hao ndio wanachukuliwa na watu wengine, yanapelekwa huku, mambo si uliona huyu alimdanganya Kalonzo, ulimuona huyu alimdanganya huyu. Kwa hivyo kuna design ambayo Katika hizi vita. Hata saa ingine sisemi sishabikii watu kupigana katika familia, lakini hata katika vita bwana na bibi kuna mahali huwezi mpiga macho, umfanye awe kipofu.
Naam.
Atakwambia mpige mkono, mpige miguu, lakini sisemi hatu watu wapigane, lakini ama vipi mheshimiwa, sio?
Unampiga ukimhurumia.
Kabisa kabisa kabisa.
Huwezi mpiga bibi yako ukamfanya kipofu alafu wasema wampenda.
Ni huyo ndio unaye.
Lakini hatusemi kwamba watu katika familia wapigane.
Ningependa tuachane na hili swala la Kalonzo, Raila na Uhuru Kenyatta. Teddy, kuna swala la PAA, manake umetoka maeneo haya yale ya Kilifi, wewe kama mwenyekiti wa chama cha ODM katika kaunti ya Kilifi.
Ndio.
PA inasema kwamba kupitia kwa gavana wa kaunti ya Kilifi Bwana Amason Jeffah Kingi kwamba tunawapa Azimio, tunaunga Azimio Raila Odinga kwamba kuwa rais, lakini tunataka ile nafasi nyingine kuanzia kwa gavana kushuka hadi kwa mwakilishi wadi kwamba wawe ni wanapaa. Unasemaje kuhusiana na swala hili? Mtakubali kama ODM?
Mwanzo nafikiri hakuwa amechukua wakati akafikiria vizuri kabla ya kuongea matamshi kama hayo. Kwa hivyo namuomba afikirie tena.
Kwa nini?
Kwa sababu kwa mfano Kilifi, kwa sababu alitaja Kilifi akataja Kwale, mara anasema Pwani. Kilifi peke yake, yeye na chama chake cha PAA, utapata kwamba kila wadhifa ni mtu mmoja peke yake.
Naam.
Hata ugavana na mmoja tu ambaye anatafuta ugavana.
Mmoja tu.
Sisi watu wa ODM tuko na wagombezi watano wa ugavana. Useneta tuko na wawili, wakina mama tuko na wawili. Wale wanatafuta ujumbe ndani ya gatuzi la Kilifi viti ni 7, wanaotafuta 28. Ukienda kwa wodi tuko na wodi 35, wanaotafuta ni 283 kupitia ODM. Ni kumaanisha kwamba tuko na umaarufu mkubwa zaidi. Kwa hivyo haizi kutoa matamshi kama hayo ni kama dhihaka. Pili, PAA ni chama ambacho kiliundwa juzi, na hata kwa Azimio hawakuweza kuweka mkataba na Azimio. Mkataba uliwekwa na Jubilee. Hao walienda kuweka mkataba na Jubilee. Jubilee ndio iko kwa Azimio. Kwa hivyo kama kuna mazungumzo yoyote, wataikana watu wa PAA wazungumze na kiongozi wa chama cha Jubilee ambaye ni Rais Uhuru Muigai Kenyatta, ndio apatie mwelekeo, lakini si yeye kwenda kupayuka. Kwa hivyo kule yale aliongea ni kama kupayuka. Na sisi hatuwezi kusikiza mtu ambaye anapayuka. Maana sisi tunachukulia PAA kama mtoto ambaye amewekwa mgongoni mtu na mama, alafu mwenyewe ndio yuko mbele.
Na mama.
Kwa hivyo kama ni kitu yote tunaongea na yule ambaye amekanyaga chini, hatuongee na mtoto ambaye yuko mgongoni.
Kama ni malipo mama anafanya.
Yule anaitwa ni mtoto ambaye ana chini ya miaka 18 na bado yuko mgongoni. Kwa hivyo hatuwezi kumsikiza sana. Kwa hivyo yeye angesema kwamba anataka asimame kupitia kwa Jubilee akiongea na watu wengine.
Naam.
Ujue kwamba Kilifi, yule mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha Jubilee anatoka Kilifi, kule Rabai alikuwa anaongea maneno kama hayo. Kwa hivyo sisi watu wa ODM kama tunaongea, tunazungumza na watu wa Jubilee na hao ndio wanamwakilisha yeye. Kwa hivyo kule Kilifi kama kuna mazungumzo yoyote ya kuhusu uwiano, kuhusu mipangilio ya uchaguzi, tuongea na watu wa Jubilee kwa sababu mwenyekiti wa kitaifa anatoka kule na tunaheshimiana. Lakini yule anapayuka payuka ataelezwa kwamba tulia kidogo, kwa sababu aliongea hivyo, alafu baada ya siku moja, baada ya kwamba tumemkemea, tukaona wanaongea wanasema kwamba sisi hatuhitaji kupigiwa kampeni na baba, tutapiga wenyewe. Wacha kila chama kisimamishe, tutapambana. Nikaanza kugeuza lugha kwa sababu alipigiwa simu akaambiwa mbona umeongea haya.
Naam.
Kwa hivyo kwa ukweli ni kwamba Kilifi ni ngome ya ODM na ninamhakikishia kwamba uchaguzi ujao viti vyote vitasombwa na ODM.
Naam.
Na sasa tuko katika kupiga darubini kuangalia yale anafanya, kwa sababu wacha hata akitumia rasilimali ya serikali ya gatuzi ya Kilifi kupiga kampeni, wacha hata akiweka maafisa wake wote watafute viti. Sisi tumejipanga na wakazi wa Kilifi, tunajua madhara ambayo ametufanyia na tunajua kwamba anataka kujitetea yeye kibinafsi. Kwa hivyo sisi kwa sababu ya Azimio tutapigia Azimio na tutanyamaza, tupigie Azimio na tuhakikishe kwamba wanaopita si watu wa chama cha PAA, kwa sababu wakati ule mwingine Jubilee haikupata kiti hata kimoja, ambayo inamaanisha kwamba Kilifi ni ODM. Kwa hivyo kama PAA iliingia kwa Jubilee, bado tutasema nyinyi kaeni kando, yenyewe tunashirikiana. Kwa hivyo acha tumpigie baba tumalize hii shughuli.
Naam. Aha.
Labda
Joseph amezungumza kama mwenyekiti wa chama cha ODM kaunti ya Kilifi. Kama mchanganuzi wa siasa, unaonaje?
wajua ni muhimu tuheshimu gatuzi la Kilifi, kwa maana hata ukiangalia katika kabila za Mijikenda jamaa wa Kilifi ni wengi.
Naam.
Kwa hivyo kuna umuhimu sana ODM ama Azimio wasicheze na kura ya Kilifi.
Naam.
Kwanza wasicheze na kura ya Kigiriama. Kwa hivyo hizi mechi zote ambazo zinachezwa ni muhimu watu warudi nyuma, manake wakicheza cheza wakisuasua kidogo, alafu patokee mwanya na yule ambao tunaishindana naye aingililie hapo atafute kura ama apate kura, tutakuwa sote tumpoteza.
Naam.
Manake leo hii kile kitu na vile nilivyoanza, Azimio haijashinda. Azimio haina nafasi ya kuwa na kiburi cha kusema huyu tutafanya naye kazi, huyu tutafanya naye kazi. Kila mtu lazima aje, atakuja na mfumo wake. Unajua kuna wale trouser wafunga kwa kifua, trouser nyingine wafunga hapa chini ya kitambi. Kila mtu atakuja na mfumo wake. Wakaribishwe wote. Katika wote kukaribishwa, watu waweke nidhamu ndio kura isipotee. Kwa hivyo katika watu wa Kilifi, hiyo ndio kitu ningewaambia. Sura ya Gavana Kingi ikionekana Kisumu ama ikija Ukambani, watu sura yao wanaona kweli Azimio iko Kilifi. Ushaona, si ati namdharau Mheshimiwa Teddy, lakini akitoka Mheshimiwa Kingi akienda Ukikuyuni, Wakikuyu wanaangalia sema kweli baba ameshikilia pwani.
No, ni kweli kweli kweli.
Lakini ukimtoa Kingi, yule unaomleta kama hajulikani,
Itakuwa
inaanza kuleta shauku na shida ya vile Azimio inaangaliwa Kenya nzima. Kwa hivyo katika haya mambo yote ambayo wanafanya, lazima tuelewe.
Naam.
Ni kama vile nastaki kumpigia upato sana. Sasa ile Mheshimiwa Ruto akienda ng'ambo na Mvurya, ushaona? Waduruma na watu wa Kwale wanafurahia. Yule mtu ambao yuko Kisumu ama yuko Kakamega anaona UDA imfika Kwale. Kwa hivyo katika haya hizi vita za PA na ODM Kilifi, na unajua ODM ilipata kura yote huko na viongozi wote ambao walichaguliwa wa ODM, Kingi akiwa.
Kingi mwenyewe akiwa.
Kwa hivyo wasicheze na hiyo ngome, wasicheze na hiyo ngome manake itatuharibia picha huko nje, na pili itaharibu hesabu ya kura. Tunahitaji kura zote.
Aha. Asante.
Labda tu nifafanue mahali.
Teddy, tuna dakika moja tufunge.
Kilifi baba atapigiwa kura zote. Shida iko hapa chini tu peke yake. Kile kitu ya kumsaidia Gavana Kingi kwa sababu anamaliza hatamu yake akapumzike, nafikiri angejihusisha na kura za kumtafutia baba maeneo mengine.
Naam. Naam.
Sio Kilifi.
Aachie watu wa Kilifi wacheze chakacha kule
Acha wale wa kiwango cha chini sasa.
Chakacha
Kilifi.
Aha.
Itakuwa rahisi kwa sababu tukimaliza itakuwa kura zote za Azimio, waliopita wote wako kwa Azimio, na pia atapata heshima.
Naam.
Lakini akilazimisha pale kusukuma, nafikiri papo kwa papo kamba ukatajiwe, kamba inaweza katika, jiwe libaki vivyo hivyo, alafu atakuwa ende ameibika
Naam. Aha. Naam. Unaenda kuwania nafasi ya ubunge tena Ganze kwa mara ya tatu?
kabisa kwa mara ya pili.
Mara ya pili.
Ndio.
Mara ya pili. Chini ya chama cha ODM bado?
Zile nyingine ilikuwa kule chini, ni chama cha ODM.
Chama cha ODM. Asante. Joseph Kaiti,
Kaiti Azimio.
umehepa Wiper?
Sijaepa hapa, ni damu.
Aha.
Wakamba wanasema tuingie Azimio, na Azimio inapeana fursa kwa vyama vingine.
Ehe.
Iko Muungano, iko NAK, iko kwa hivyo hapo katika siasa hizi za Azimio hapo ndio kuna nafasi.
Wote waungane pamoja.
Unajua huwezi pelekwa kichinjioni alafu ukubali.
Asante.
Na huyu mheshimiwa anajua masuala ya mchujo vile yako, ni kichinjio hicho.
Naam. Asante. Asante. Na kila la heri kwenu nyote.
Asante.
Asante mtazamaji, basi tunafikia tamati ya mdahalo wetu wa siku ya leo. Matukio ya wiki, tulikuwa naye Teddy Mwambire ambaye ni mwenyekiti wa chama cha ODM katika kaunti ya Kilifi, vile vile mbunge wa Ganze anasema kwamba anaenda kuwania nafasi kwa muhula wa pili mwaka 2022 tarehe 9 mwezi Agosti. Vile vile Joseph Kioko ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa amejitosa debeni na atakuwa anawania kiti cha ubunge wa Kaiti katika kaunti ya Makueni. Anasema kwamba ni katika muungano wa Azimio, chama ni Wiper. Basi mimi kwa jina Nicholas Wambua anasema ni asante sana, tunafikia tamati. Panapo majaliwa naomba tupatane siku ya Jumatatu katika sehemu ya wanawake na uongozi, na kutakia wikendi ya kufana.